Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili utajifunza matumizi ya kifungu kimoja cha maneno ambacho ni that's why. Na kifungu hiki cha maneno that's why ni muunganiko wa that's na why, lakini that's inaweza kufafanuliwa kuwa that is. Kwa baada ya kusema that's why unaweza kusema that is why. Kwa itategemea kama kwenye sentensi utaona that's why ni rahisi utatumia hiyo, na kama utaona that is why ndio rahisi kutumia basi utatumia hiyo. Na maana yake kwa ufupi ni ndiyo maana, au hiyo ndiyo maana, au ile ndiyo maana, lakini kwa ufupi tu nasema ndiyo maana. That's why ndiyo maana, that is why ndiyo maana. Tuangalie mifano tuliyonayo katika somo hili. Tuna jumla ya mifano 6 ambayo tutaiona hatua kwa hatua kuanzia mfano wa kwanza mpaka mfano wa mwisho. Na mfano wa kwanza hapa ni hapa, example 1. Example 1. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I'm not sick inamaanisha siumwi au mimi si mgonjwa. That's why ndiyo maana I don't want to go to the doctor. Sitaki kwenda kwa daktari. I'm not sick, that's why I don't want to go to the doctor. Siumwi ndiyo maana sitaki kwenda kwa daktari. Tuangalie na mfano wetu wa pili. Mfano wa pili au example number 2. Mfano wa pili ni wapo. I am so tired. That's why I want to go to bed now. I'm so tired inayomaanisha nimechoka sana. That's why ndiyo maana I want to go to bed now inayomaanisha ninataka kwenda kitandani sasa hivi, au nataka kwenda kitandani sasa, ambayo kwa urahisi inamaanisha nataka kwenda kulala sasa. Japo kwenda kulala ungeweza kusema pia I want to go to sleep. I'm so tired, that's why I want to go to bed now. Nimechoka sana, ndiyo maana ninataka kwenda kitandani sasa. Tuangalie na mfano wa tatu. Mfano wa tatu au example 3. Mfano wenyewe unasema hivi: she is not afraid at all. That's why she goes out alone at night. She is not afraid peke yake inamaanisha haogopi au hana hofu au hana woga. At all, hata kidogo au kabisa. Kwa she is not afraid at all manake haogopi hata kidogo au haogopi kabisa. That's why ndiyo maana she goes out alone at night, anakwenda nje peke yake usiku. Sentence nzima inakuwa she's not afraid at all, that's why she goes out alone at night. Haogopi hata kidogo au haogopi kabisa, ndiyo maana anakwenda nje peke yake usiku. Na mfano wa nne wapo au example 4. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Life is not easy. Life is not easy inamaanisha maisha si rahisi au maisha sio rahisi. That's why ndiyo maana most people wake up early in the morning. Watu wengi huamka mapema asubuhi au watu wengi huamka asubuhi na mapema. And sleep late at night, na hulala usiku kwa kuchelewa au hulala kwa kuchelewa usiku. Life is not easy, that's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Maisha si rahisi, ndiyo maana watu wengi huamka asubuhi na mapema na kulala kwa kuchelewa usiku au na kulala usiku kwa kuchelewa. Tuangalie mfano wa tano au example number 5. Example 5. Mfano wa tano. Example number 5. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. There is no one at home. Inayomaanisha hakuna mtu hata mmoja nyumbani au hakuna mtu yeyote nyumbani. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. Ndiyo maana sitaki wewe uende kule au sikutaki wewe uende kule. There's no one at home. That's why I don't want you to go there. Hakuna mtu hata mmoja au hakuna mtu yeyote nyumbani, ndiyo maana sitaki wewe uende kule. Tuangalie mfano wetu wa mwisho ambao ni mfano wa sita, example 6. Mfano wa sita unasema hivi: You know what? You are lazy. That's why I don't want to work with you. You know what? Inamaanisha unajua nini? You know what? You're lazy. Wewe ni mvivu. That's why, ndiyo maana, I don't want to work with you. Sitaki kufanya kazi na wewe. You know what? You're lazy. That's why I don't want to work with you. Unajua nini? Wewe ni mvivu, ndiyo maana sitaki kufanya kazi na wewe au sitaki kufanya kazi pamoja na wewe. Na tuanze mwanzo mpaka mwisho kwa kuiangalia tena hii mifano, lakini nitakuwa nasoma tu kwa Kiingereza, alafu wewe unaangalia kama unaweza kusikia sentensi na kukumbuka kila kitu nilichosema kwa Kiswahili kulingana na hii sentensi, yani maana yake unaweza kukumbuka tafsiri nzima ya sentensi husika. Tuanze na sentensi ya kwanza. Number one. Number one, I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. I am not sick. That's why I don't want to go to the doctor. Namba mbili, I am so tired. That's why I want to go to bed now. I am so tired. That's why I want to go to bed now. Namba tatu, she's not afraid at all. That's why she goes out alone at night. She's not afraid at all. That's why she goes out alone at night. Tuangalie na mfano wa nne. Example 4. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Life is not easy. That's why most people wake up early in the morning and sleep late at night. Mfano wa tano, example 5. There is no one at home. That's why I don't want you to go there. There's no one at home. That's why I don't want you to go there. Mfano wetu wa mwisho ni mfano wa sita. Example 6. You know what? You're lazy. That's why I don't want to work with you. You know what? You are lazy. That's why I don't want to work with you. Na hongera sana kwa kupitia sentensi zote sita na kusikiliza somo hili mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa kuna swali lolote ulilonalo, utaandika sehemu ya maoni. Kama kuna kitu chochote kukielewa, utaandika hapo, nitakusaidia kufafanulia kupitia kwenye comment section.